Wa an Abdillahi ibn Bushri radhiyallahu ta'ala anhu anna rajulan qala ya Rasul Allah inna shara'i'a al-islam qad kuthirat alayya fa akhbirni bi shay'in atathabbatu bihi faqala sallallahu alayhi wasallam la yazalu lisanuka ratban an dhikrillah min dhikrillah rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadithi hii inapokewa na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anayeitwa Abdullah ibn Bishri, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Anasema huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna rajulan, kwamba kuna mtu mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jaa fi baadhi alahadith anna a'rabiyan, kwamba mmoja wa mabedui katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna shara'i'a al-islami qad kuthirat alayya, sheria hizi za Uislamu, vipengele hivi vya dini vya ibada, kuthirat alayya, kwangu nishaviona viko vingi sana, vinanichanganya sasa. Ibada ziko nyingi mpaka sijui nifanye ibada ipi sasa. Fa akhbirni bi shay'in atathabbatu bihi, mimi naomba uniambie ibada moja, kitu kimoja tu ambacho atathabbatu bihi, nitakomaa nacho, nitashikamana nacho katika kipindi changu chote cha maisha haya ya Uislamu. Hiko nitang'ang'ana nacho, hiko sikiachi. Uniambie tu kwamba kitanitoa, kwamba nikishikamana na hiko takula mtende kule peponi. Kipi ya Rasulullah? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa maneno haya na huyu bwana, qala, akasema kumjibu yule sahaba, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, ulimi wako unatakikana uendelee kuwa mteketeke min dhikrillah, kutokana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hii amali hii ya kuwa muda wote ulimi wako unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kama wanavyosema baadhi al-arifin kwamba mwanadamu Muislamu anfasuhu yanbaghi an tatadakhala ma'a dhikri, kwamba yani kama ambavyo pumzi zako unavyozivuta na kuzitoa, basi ndiyo iwe dhikri zako zinavyoenda. Yani ukivuta pumzi, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, subhanallah, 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 kwamba hivyo ndio maisha ya mwanadamu yanatakiwa yawe hivyo, Muislamu awe hivyo. Unavuta kwa siku pumzi zako mara bilioni 1, sawa? Unavuta mara 60,000 pumzi zako mara milioni 5, lakini kutwa nzima mpaka zinaisha mara milioni 5 za kuvuta pumzi zako, hujamtaja Mwenyezi Mungu hata mara 10. Maisha yako haya Muislamu. Wakati wenzetu masahaba ridwanullahi taala alaihim, ambao mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nyakati zao zote walizipamba kwa dhikri muda wote, muda wote. Na hii ndiyo hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu kila ibada ameipangia viwango. Salatul fajri rak'atan, dhuhur arba rak'at, asr arba rak'at, maghrib thalatha rak'at, isha arba rak'at, qabliya wa ba'diya rak'atain rak'atain. Sawa? Kila ibada Mwenyezi Mungu ameipangia viwango. Zaka ina viwango maalum, al-ushr, nisfu al-ushr. Kila ibada, hadi ibada ya kuoa umewekewa kiwango maalum, mwisho wa 4.
Hata kama una maguvu kama tembo, mwisho wa nne hao hao. Lakini katika ibada ya dhikri, udhkuru llaha kathiran alladhina yadhkuruna llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Sawa sawa, eh? Hii ibada zote zimewekewa utaratibu maalum, lakini kwenye dhikri hakuna utaratibu maalum. Mtaje Mwenyezi Mungu ukiwa umelala, umekaa kitako, umelalia ubavu, umelala chalichali, wewe muda wako wote mtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa hamasa kubwa kama hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaieleza, anaihimiza, anaisisitiza, alafu wewe inapita siku nzima hujasema hata subhanallah, hujasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumeelewa? Mtihani mkubwa sana, mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tumtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi kama alivyotuhimiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maisha yetu kama alivyosema Mtume, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Muislam hautakiwi ulimi wako uwe mkavu muda wote, unatakiwa uwe mteketeke kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya hivyo, basi wewe utakuwa ni miongoni mwa wale waja wema wa Allah Subhanahu wa Ta'ala watakaoingia katika pepo ya Allah siku ya Kiyama.